Mtazamaji wa Global TV, nimekutana na Lulu, naye atatuambia jinsi ambavyo alikuwa akimfahamu Mjegeje kabla ya kupoteza maisha. Pole na matatizo kwanza.
Asante, Mungu mwema.
Taarifa za msiba zimekufikia ukiwa wapi?
Mimi sio zimenifikia, sisi ule msiba ni wa kwetu. Kwa sababu mimi nyumba nilopanga mimi, mwenye nyumba wangu ndo alikofia Mjegeje. Yaani kuanzia na mzima anakaa kwa mwenye nyumba wangu mpaka yani meneja yake ndo mtoto mwenye nyumba wangu. Kwa hiyo tokea mzima anakaa pale mpaka ameanza kuumwa, tunachangisha, tunamuuguza, tunapambana naye ni sisi hapa. Mpaka umauti unamkuta. Mimi jana usiku Bro Thabiti ameenda kumuona hospitali, sisi tumekaa tunaangalia TV asubuhi, mimi anapigiwa simu amefariki, kwa sababu kwa mwenye nyumba yangu ni nyumba kama ile pale ya kwangu hii hapa. Mimi natoka naenda pale asubuhi saa 1 nakuta amefariki, ndio tunaanza kujadili tunafanyaje. Lakini tunakumbuka hatua ya mwisho marehemu kabla hajafariki alikuwa anasema kwamba mimi nyie ndo ndugu zangu. Mimi nikifa naomba mnizike Sinza, msinizike kwa ndugu yangu yoyote yule, sina ndugu, ndugu ashanikataa. Na hata alivyokuwa naumwa tulikuwa tunahangaika kutafuta ndugu, hakuna ndugu ambaye ajitokea. Tukiwapigia ndugu wanampuuzia, mwenyewe akiwapigia anapuuzia. Mwisho wa siku alikuja akatupa ndugu huyu mmoja ambaye yuko hapa shahidi, ndo akasema kwamba huyu ndo nikifa mimi shirikiane naye kunizika huko Sinza, sio nyumbani kwetu. Mkinipeka Bagamoyo ndo kabisa siendi, mtakoma. Na mimi hata leo ilivyotokea huyu msiba nikamwambia kakaangu Thabiti, nikamwambia marehemu alisema tusimzike Bagamoyo, tukimpeleka aendi. Unajua maana ya kutokwenda? Maana yake mnaweza mkavunjika miguu, mkapata ajali. Kwa hiyo naomba tuende kwanza hospitali tukaangalie bili, madeni yaliyobaki tuyalipe, afu tujue kama tunaweka msiba Sinza. Ndio maana mara kwanza tuitangaza Sinza. Sawa? Baada ya hapo ndio tumefika pale, akawa ametokea ndugu, unajua ndugu hatuwajui, afu walifika na wenyewe vibaya kidogo, kama mliona kuna mikwaruzano mtandaoni kwa sababu walifika vibaya. Mtu amefika tu na gari, mlichukua maiti, maiti ya nani? Ndugu yetu, ndugu yenu ndani, hamkumsaidia, tukiwapigia simu mnamcrash hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo katokea pale Zongo, unaondoka na maiti aondoke, unaondoka na maiti aondoke, mpaka mwisho wale wakaamua kwamba sasa hapa hatuwapi msiba nyie, hatuwapi maiti nyie, mpaka mkae mwelewane au muende mahakamani mkachukue polisi mje hapa na polisi. Baadaye walivyojishusha, walivyoongea kwa busara, tukamwambia maana walifikia hatua kusema au tuwalipe shilingi ngapi? Tukamwambia mwezi kutulipa, mlishindwa kulipa bili kumuuguza, mtaweza kutulipa sisi? Tukamwambia mwezi kutulipa, huo sio ungwana, sio kitu, sio kila kitu.
Kwa hiyo ndugu alitaka kuwalipa nyinyi.
Wanasema au tuwalipe. Sasa sisi tukamwambia kitu sio kitu. Kitu ni utu, sawa? Kwamba eti sio tuwalipe nini? Tukikwambia haya, huyu hapa ndugu yetu Thabiti alimtoa Pampers. Tukikwambia alimvalisha Pampers, maana alifikia tu kuvalisha Pampers. Alivalishwa Pampers, anaomba milioni 30 kwa Pampers moja, utaweza? Ni utu tu kwamba jamani tunaombeni, imetokea hivi, tulimtelekeza ndugu yetu, tunaomba tusameheni, tunafanyaje, tuende tukazike. Baadaye tulivyoelewesha kweli wakaja kiungwana, tukakubaliana bili ambayo ilibaki pale kama 190,000 hospitali wakalipa wao, tukachukua maiti, ndio tumekuja kufika eneo hili husika. Ndio
Na marehemu unasema mnakaa jirani, nini haswa kilikuwa kinamsumbua enzi za uhai wake?
marehemu alimuona hospitali kwamba alikuwa anasumbuliwa na bandama, figo, ini, vyote vilikuwa vimeharibika huko tumboni. Bandama, ini, figo, yani alikuwa hayuko sawa kwa kila kitu ambacho kipo tumboni.
Labda madaktari walisema hiyo imesababishwa na kitu gani haswa?
Sijui kwa sababu wanasema tatizo alianza kuumwa muda mrefu. Mara kwanza ndugu akajaribu kumtibia kwa kiasi tu, akumaliza kulitibu tatizo akawa amemwachilia, akawa anaendelea na maisha yake mengine. Kwa hiyo sisi tumekuja kugundua tatizo, wengine kujua hilo tatizo wakati ni muda umeenda too late, ni kuandikia tu madawa, masindano kila siku, matibabu. Na kama unavyojua maskini tunaungaunga, anakosa dawa zingine, umeelewa? Walitafuta baadhi ya wasanii kama ndugu yetu Harmonize, akurespond vizuri, na sio kwamba alitafutwa DM. Alipigiwa simu akakata, akatafutwa WhatsApp, akasoma message akaziacha, na ukizingatia akashafanya naye kazi. Kwa hiyo walitafuta watu wengi, lakini tukajifunza kwamba watu huwa wanathamini mtu ukiwepo, wanakuhitaji wao, sio ambavyo wanahitaji wenyewe.
Tofauti na kuwepo kwako wewe star hapa, ni msanii gani ambaye ameweza kuitika kwa haraka na kuja kwenye msiba wake mzee wa Mjegeje?
Ndugu yangu kama ulivyosema stani, mimi peke yangu. Hakuna mtu aliyekuja, nacheka sio mazuri. Hakuna mtu aliyekuja.
Unadhani ni kwa nini?
Sijui, labda wanaona sio hadhi yao au wastahili wenyewe kuwepo, na si unaelewa? Au wanapenda kitu ambacho wataona show off, watatokea watu wengi, watakuwepo, wataona naye mtu fulani amekuja. Kila mtu na uitikio wake, kwa sababu hata kwenye kumwa hakuitikia. Leo nimeposti mimi ndo naanza kutafuta makila Niffer, amekufa ndo anaanza kuposti. Baadhi ya media amefariki, kwa sababu mtu wa kwanza kuposti nilikuwa ni mimi. Kwa mimi nilipoposti ndo naanza kusema amefariki, amefanya nini, amefanya nini? Na penyewe wamerespond kwa kuposti, ila wakati kipindi hatujapata bado ile hela ambayo ilikuwa inahitajika tumalize pale hospitali, tunataka tufanye interview ya kuomba atusaidie, lakini bahati nzuri ndio walivyotokea ndugu zao, wamebidi wameclear, tumechukua maiti, lakini hakuna mtu aliyorespond vizuri zaidi ya kuposti mitandaoni na kulia mitandaoni.
Neno lako la mwisho kuhusiana na huu msiba ni nini, labda kwa wasanii na watu mbalimbali ambao wanamfahamu mzee wa MJEGEJE?
Mimi naweza kuongea kwa wasanii na wafanyabiashara na baadhi ya mabosi kwa sababu gani? Sisi wote tunafanya industry na mimi pia nafanyaga matangazo na uambassador na vitu na watu, sawa? Hiyo nimejifunza hata mimi mwaka jana mwezi wa 10 mamangu amefariki, hakuna bosi ambaye namtangazia biashara yangu alitokeza, sawa? Ambaye namtangazia biashara yake alitokeza, wala hakuna mtu ambaye mimi huwa ananitumia alitokeza. Umeelewa? Hata walionipa mchango ni watu ambao nawatangazia wa Arusha huko ndio walikuja kutoa milioni 1. Lakini huko wasanii hakuna alofanya hivyo, lakini haikuuma kwa sababu hawezi kumfufua mtu. Mimi nachoweza kuambia wasanii na vitu viwili. Cha kwanza, wajifunze kumsupport mtu akiwa anahitaji uhitaji wao pale. Umeelewa? Kwa chochote kile, hata kumposti, hauna hela, mposti ili wenye hela wafanye nini? Wa support, wewe ni kioo cha jamii. Cha pili, sisi wasanii ambao tunajitafuta, tunaona tumetoka kwenye familia za kimaskini. Tunavyopata tusiwe tunatumia pesa vibaya. Tunakula tu mastarehe tu, tunaweka akiba, tunajua kuna kumwa, kuna kesho utakosa msaada. Jiwekeze, ni jiangalie, jihesabie kama niko mimi peke yangu, kuna siku nitaumwa, nitafanya nini ili nisisumbuane na watu wagome kunisaidia, na mwenyewe nijiwekeze. Bora hata ujiwekeze kama siku ikihitajika milioni 50, wewe tayari na mimi na milioni 5 yangu, umeelewa? Mungu atakufanyia wepesi. Ila kubwa kuliko pia wafanyabiashara wanaotumia sisi, wajifunze, wanatutumia sisi, tunafanya matangazo sio kwa hela kubwa, kishikaji, kusapotiana, sawa? Lakini tukiwa na matatizo yetu wanatutupa, wanatukanseli. Kama hivi hatuwezi kusema kwamba baba angechangiwa angepona, ni mapenzi ya Mungu, si ndio? Lakini ulitoa hata kama amekufa, ulifanya nini? Ulitoa au ulimposti. Kwa mfano NIFFER na page kubwa, angeposti kipindi tunaomba msaada kwamba huyu na huyu angechangiwa, anaposti ngapi wanachangiwa? Lakini leo amekufa, anaposti watu waje wafanye nini?
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeingia kwenye ndoa hivi karibuni na umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Umekuja na mume, umekuja peke yako?
Mume wangu amefariki. Mimi mwenyewe sijamaliza msiba mume wangu.
Tena? Bwana, tuna misiba miwili kwa wakati mmoja.
Niache, mume wangu amefariki tafadhali.
Bwana, mimi naitwa Gabi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.